Nimefanya kazi kwa muda mrefu, lakini pikipiki ambayo nimeona kwangu ina maslahi sana ni hii ambayo niko nayo. Nikiamka asubuhi barabarani, napiga kazi, jioni na paki na chaji, nikiamka asubuhi barabarani, haina biashara ya mafuta, kwamba kama napata 20, 30, 40, haina matumizi mengine. Kujaa inatumia lisali moja hadi masaa mawili. Sina wasiwasi sana na ruti zangu. Kutoka hapa hadi Mkuranga ni kilomita 45. Ina maana na uwezo wa kwenda na nikarudi, nikatumia kilomita 90. Unaweza ukaja ukaangalia kwamba betri yangu sasa hivi iko hapo. Je, asilimia ya betri yangu itafika nyumbani? Faida napata kwa maana ile ambayo nilikuwa natumia ilikuwa inanilazimu kila siku niweke mafuta shilingi 7,000. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ile 7,000 mafuta naiweka benki, nafanyia matumizi mengine ya kifamilia na mambo ya ujenzi. Cha kwanza, hii haitumii cheni, kwamba ukishaamsha safari yako hauna ile kujasi cheni, hauna ile sijui cheni italegea, wewe ukiamsha umeamsha. Haina mambo ya kubadilisha badilisha sijui mabelingi, na tairi zake ni tubeless. So ukishajaza upepo, ukipata panja unachomoa msumari, maisha mengine yanaendelea. Taa ina mwanga mzuri, indicator zake pia ni za kunepa, hata kama ukidondoka inajikunja tu hivi. Wateja wamekuja wengi sana kupitia hii pikipiki, tofauti na nilipokuwa nafanya kazi na pikipiki zingine. Hata ukija kwa mtu ana pressure, huwezi ukampandisha pressure yake, anakuja anapanda vizuri na mnaondoka, kwamba haina makelele yote, haina moshi na haikeli, usikia hata mabati yakigonga. Hizo pikipiki za kawaida ukiweka gia namba 1 inakuwa na nguvu zaidi. Hii ukiweka namba 1 inakuwa haina nguvu, ukiweka namba 3 inakuwa na nguvu zaidi, napanda mlima wote. Pikipiki hii ina faida kubwa sana kwa sababu kuna hela zile za mafuta ambazo wewe huzitumii, unafanyia unaziweka. Oili unanunua 8,000, ukiangalia cheni unanunua 25,000 huko. Service kubwa ya hii ni kupiga grease tu kwenye mskani hapo. Hii ina spidi ndogo ila inakimbia sana. Hizo zingine zina spidi 100 mpaka 140 ila spidi ni ya kawaida. Hii ni auto, lakini unaweza pia ukaingiza gia kwa sababu ina button hapa. Ukibonyeza ina sense gear. Ilinipa shida mwanzo nilipoanza kuitumia, lakini sasa hivi nishaizoea. Inaingiliana na spare za pikipiki za Kichina, haina shida. Ukienda duka lolote unapata spare. Wateja wana enjoy kwamba hawasikii kelele, hawasikii mitetemeko, kwamba yani mnakaa tu kama mmekaa, kama amekaa kwenye kiti tu. Hapo ndo mnatembea, yani anakaa na anaweza akanywa hata chai hapo.
Unajua, naweza nikapokea simu nikaongea kama na mtu mwingine, ni kama nipo kwenye gari yani. Tunaenda kimya kimya, ni kama nimepanda basikeli, lakini kumbe nimepanda bodaboda. Ni bodaboda ambayo iko safi sana, ni rafiki kwa mazingira kwa kweli.
Yeye anatumia umeme, umenielewa vizuri kwamba hawezi kuingia sheli tena. Kwa hiyo mimi naingia sheli pamoja na yeye, huwezi ukatulinganisha, hauwezi ukasema kwamba.